But economy ni mbaya. Economy ni mbaya mpaka mi nafikiria at some point nini Koinange itabidi pia kuwe na gender, inaitangwa gender equality.
Economy ni mbaya.
Pale tu raya.
Nimekaa tu pale hivyo nangojea.
Nangoja ifika saa 11, saa 11 asubuhi ndio inakuwaga ile time unajua kuna biz. So kitu raya imepitia iko like wewe ni Charlie but raya inakwambia najua uchumi ni mbaya, si ukuja tuende bwana. Tufanye tu mapenzi. Alafu nikulipe kitu kidogo.
Nakumbuka ile clip ya ule best wewe upenda kuwatch. Dem kakinegotiate na msee, msee Aziz.
Oh, Terence.
Yeah, hapa hivyo tuliacha kuchukua, sijui ilikuwa ni thao. Eti so nane, tuliacha kuchukua.
Tuliacha kuchukua so nane, ilikuwa so nane.
Hiyo tuliacha. Wewe enda pale down pale utapata so nane.
So nane.
Eti wewe uko na ngapi?
Kwa karibu na Kanjo.
Eti msee anamshow niko na thao. Eti thao labda ni kunini mkono.
Nikiwa hapa nje.
Nikiwa hapa hivi.
Kale kadem kanaitwa Mamito. Hiyo joke ni kali sana, iko kwa Terence Creative.
So hiyo joke ilimaliza yani. Yeah.
But at this rate jo itabidi.
Itabidi hivyo.
'Cause mi musemaga siwezi mind kwa sex worker as long as ni madenge raya zizi. No dude. I'm not
I don't play for that team.
the one. I'm not the one, but 'cause vile economy inaenda, itabidi tu tumadha tu mzee tunakuja hapa.
Yeah. Nangoja kimadha kimzee na kwambia, kijana, naona ni kama uko na nguvu.
Inabidi jo uende pale kwa unajua saa shida ni kamadha kazee pia kanaweza vua hivi jo wana hizo vitu, alafu msede zikatae kwa mtu.
Yeah. Lakini sasa hivi unakuoga ile after 30 minutes unipigie nikunywe ile dawa ya nini
Yeah, mchecheto.
ya mchecheto. So ukishakunywa hiyo dawa ya mchecheto, you know it doesn't matter.
Yaani raya zinajua tu si ni materence creative fans mbaya.
Now that nigga is funny.
Yeah, that nigga is funny, yeah.
Yeah, so ka grandmother kanaweza kama hapo, wewe unaangalia macho, brain zote zinasema z, but since umekunywa dawa ya mchecheto, burungo.
So but Umekunywa dawa.
So ulikuwa unakumbuka show fulani kwa jita Weeds?
Yeah. Yeah, it's
Weeds, kuna episode fulani mzee alikuwa demu yake alikuwa amemharakisha, yani mazee amekuwa akiondoana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ikabidi tu imefika time sasa ako tu hapo on autopilot. Amejishikilia kichwa hivi tu.
Ile bado kila nataka.
Kidogo kila anataka.
I think nakumbuka nikiwatch kitu kaa hiyo.
Yeye ashameza dawa ya mchecheto, burungo iko hapo hivyo imesimama, so yeye fanya kile anataka yeye.
Fanya kile unataka kufanya. But sasa hizi hiyo ndio kitu tunaambia gava. Like at this rate itabidi tu wafungue Koinange, alafu watu wachie pia sisi maboy pia tufikie hapo je.
Tutafute, tujitafutie kiasi.
Na hiyo pia ita create business. Kwa itabidi saa raya pia za kuuza lubrication zitokee.
Yeah.
Lakini sasa shida yetu ni we Charlie Kuro ndio utakuwa kibai lubrication. So jamademu semanga he didn't make me wet. So nasikia ka grandmother kamtu kwa ai, yani hakuna chochote unanifanyia, eh? Cheza na hii kitu. Try kutafuta ka clit kamezeeka kamepotelea huko ndani. Inakuwa ni shida je. Lakini je ikibidi tupatane Koinange, tutapatana Koinange je. Ai, hatuwezi endelea na hii economy imekuwa.
Economy imekuwa mbaya.